Msiogope. Mimi jina langu naitwa Jose Miguel kutoka Msumbiji.
Umetoka Msumbiji Jose.
Ndiyo.
Aha.
Nimesimama hapa kuja kumwaibisha shetani. Mimi nilikuwa mlevi wa kunywa pombe. Nimekunywa pombe miaka kama 7.
Miaka 7.
Ndiyo.
Ndiyo.
Mimi nikitoka kwenye mihangaiko yangu, nikipata kama nimepata hela mfukoni, nikienda tu kukaa kwenye pombe, pale sitoki mpaka nimalize ile hela. Kama simalizi ile hela, nakesha pale pale Kwenye pombe, Apostle.
Kwenye pombe. Mpaka umalize pesa.
Mpaka nimalize pesa.
Ndiyo.
Na ikiwa kama nimemaliza mchana, nabidi nitoroke niende nyumbani, angalau nijifanye kama nakaa, niangalie mke wangu hela naweka wapi, niichomoe niende kwenye pombe.
Kwa mkeo?
Ndiyo, Apostle. Lakini pale sehemu nilikuwa nakaa, alikuwepo rafiki yangu ambaye alikuwa anajua madhabahu haya.
Ndiyo.
Akaniambia, oh, kazi unayofanya sio kazi nzuri kwa sababu haina maendeleo. Kuna madhabahu kule mitaa ya nyumbani ya Apostle Mwamposa.
Ndiyo.
Ni madhabahu mazuri, naamini atakusaidia. Mimi nilikuwa na dharau.
Ulikuwa na dharau?
Ndiyo, Apostle. Lakini yule jamaa alinilazimisha mpaka mimi nikaanza kuamini kwenda kwenye yale madhabahu.
Ndiyo.
Nimekwenda mara siku ya kwanza nikasikiliza mafundisho yako, siku ya pili nikasema haya maneno mbona kama yananigusa sana.
Aha.
Kweli nikaendelea. Mwezi wa 11, ulikuwa mwezi wa 11 ambao unatangaza kongamano la uwanja wa Taifa. Nikamwambia mke wangu mimi naenda kule. Akasema wewe unaendaje? Akasema mimi nitapata hela nitaenda tu kwa sababu hii sio ya kawaida. Kweli nikapata hela nikaja pale kwenye kesha. Nirudi pale Apostle kwenda nyumbani, nikiwa nakula chakula nahisia kama nataka kutapika.
Aha.
Hii hali kama wiki. Siku kweli narudi nyumbani muda wa jioni, naingia nakula chakula, nimeamka ghafla pale nikatoka nje.
Aha.
Nikaanza kutapika.
Ndio.
Nikatapika vitu vilichanganyana vyeusi vingine vya kijani.
Vitu
nimetapika. Nikasema hivi nini? Nikaonga akasema, naweza kama unafunguliwa.
Aha.
Kweli nilipomaliza kutapika sikuendelea tena kula. Nikaingia nikalala. Nimetoka asubuhi naenda kwenye mihangaiko, yule mshikaji mwingine ananipigia simu ambaye nilikuwa nalewa nao. Kwambia wewe Jose uko wapi? Kwambia mimi niko kwenye mitaa fulani hivi. Akasema njoo tunywe pombe. Nikasema mimi sitaki pombe. Kwa nini hutaki pombe? Sitaki pombe yenu. Akuamini. Niliporudi nikamwambia mke wangu, mimi pombe sitaki.
Mke wako?
Ndio. Akasema wewe muongo wewe. Kwa sababu nilifika stage nikinywa pombe, siku nyingine nikizidiwa narudi nyumbani bila viatu.
Bila viatu?
Hata nikifika ndani nikishindwa kwenda nje kujisaidia, najisaidia ndani mule mule.
Unajisaidia?
Najisaidia mule ndani.
Kwa sababu ya umeelewa.
Kwa sababu ya kulewa nashindwa kutoka mule ndani kwenda nje. Nikampigia mama simu nikamwambia mama mimi pombe nimeacha. Sababu ilifika stage mpaka mama yangu anapata ugonjwa wa pressure kwa sababu ananiambia acha pombe. Sisi watoto kwenye familia tuko wawili. Akasema watoto wa mimi niko na wawili. Mbona nawakosa wote?
Anawakosa wote.
Huyu anakunywa pombe. Sasa mimi atanisaidia nani? Kweli nikampigia mama nikamwambia mama mimi pombe sasa hivi nimeacha. Akasema kweli mwanangu? Nikasema ndio. Kitu kile mama kuamini, lakini baada ya miezi mitatu kawa nahudhuria madhabahu, naenda kwenye madhabahu kwenye ibada kila siku. Kawa ile kiu ya pombe imekata kabisa.
Kabisa.
Ndio Apostle.
Pigia Yesu makofi. Mpaka leo.
Mpaka leo sigusi pombe.
Ndio.
Shida yangu ya pili, mimi nilikuwa mfanya biashara ambaye ni mdogo mdogo.
Ndio.
Lakini kati ya fanya biashara nilikuwa nakutana na marafiki tofauti.
Ndio.
Wananipeleka sehemu, akamwambia wewe ukitaka ufanikiwe hapo unajua kule kuna mganga. Ukipeleka kule utafanikiwa. Kweli kila mganga ananiambia mimi nachukua hela niliyopata napeleka. Nikija pale sioni matokeo.
Aha.
Kule kuna mganga. Nakumbuka mara ya mwisho nilienda kwenye mganga, siku moja nilitembelea waganga watatu.
Siku moja?
Apostle.
Waganga watatu.
Waganga watatu. Kuna jamaa fulani hapa alitoa shuhuda akasema nilienda Mozambiki, jamaa wa Naona kama Masasi yule pale. Nilienda Mozambiki, nilikuwa natembea na power bank.
Alikuwa anatembea na power bank.
Yule mganga mimi nilifika pale.
Na uliwahi kwenda hapo?
Yaani hapo ukifika viatu unachujoa kama kule mwisho wa jengo, mwisho wa nani kule. Ukichujoa viatu kule unaenda bila viatu.
Unaacha viatu.
Ukifika pale nakwambia shojoa nguo zote, wanakuvalisha nguo nyeusi. Unakaa pale wiki Na nguo nyeusi, unatoka asubuhi na mapema mnaenda kwenye maji, kwenye mto fulani.
Wiki na nguo nyeusi.
Huyo mtu una wadudu wakali sana.
Huo mto.
Lakini anasema huu mtu unaoona huu ukitumbukia hapa utoki. Akasema mtafanyaje? Na mimi hali sio nzuri. Nikawa navumilia hivyo hivyo. Siku hiyo niliporudi kule, yule mganga wa kwanza, kabla sijafika nyumbani kwangu, nikaenda tena kwa mganga mwingine ambao yeye akanichanja mwili mzima, akamwambia hii chanjo inayo kuchanja hii hapa. Yaani ukilala usiku, ukiota kitu, hicho kitu jua kiukweli usitembee.
Aha.
Akasema haya, akanichanja. Sasa nilipotoka pale kwenda kwa mganga mwingine bila kurudi nyumbani apostle, ninaenda kwa mganga mwingine na yule pale akanifanyia vitu vya kwake hivyo hivyo.
bila kurudi nyumbani,
Nikasema mambo ya waganga mimi si ataniua. Lakini mamangu ananisita kwa waganga unaokaenda mwanangu, nenda kwa waganga lakini sitaki uwe.
Sitaki uwe.
Kwa sababu babu yako alishamwambia mjomba wako kwamba hata ukifanya biashara fanya vipi, sitaki uwe.
Mamako.
Kweli nikasema kama kweli. Lakini ile chanjo niliyochanjwa ilikuwa inanitatiza sana. Hiyo chanjo niliyoambiwa kwamba hii chanjo inayokuchanja hii hapa, ukiota kitu jua kama kiukweli. Sasa nilikuwa nikilala vitu nikiota alafu napoteza kumbukumbu.
Unaosumbuka.
Nasumbuka. Nikaenda nikasema hii kazi mpaka lini? Nikarudi mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani, baada ya kujua haya madhabahu, ile vitu vyote nikavikusanya. Nikamwambia mke wangu vitu navikusanya, inatia mafuta na maji na choma moto.
Aha.
Akasema wewe unachoma moto utakuwa wazimu wewe. Akasema huwezi kuwa wazimu.
Ndio.
Mimi nimefunguliwa.
Aha.
Nimepona na madhabahu haya mimi siyataki tena.
Haya uganga.
Haya mambo ya uganga sitaki, kwa sababu huyu mganga ameniambia hiki kitu ninachokukupa hiki, alinipa vitu tofauti tofauti chumbani. Mimi nikiondoka mke wangu hata kulala shida.
Ukiondoka mke wako anashindwa kulala. Kuna mavitu.
Kuna vitu tofauti tofauti. Nikasema huyu mganga ameniambia kwamba ikifika mwaka haya madhabahu haya kuna kitu kitakufuata nyumbani kwako. Nikasema kitu kitakuwa kitu gani? Mimi vitu ninavikusanya na vichoma moto. Apostle, nikavikusanya vile vitu nikavichoma moto. Baada ya kuchoma moto nikaanza kufuatilia ibada zote. Nikafuatilia ibada apostle, ndio nikaomba nataka nifungue biashara.
Ukamwambia Mungu nataka kufungua biashara.
Nataka nifungue biashara mpya. Ile nilikuwa nafanya mambo ya uchawi uchawi sitaki.
Aha.
Nataka nifungue biashara mpya. Apostle, kweli nikapata mtaji, nikafungua hiyo biashara ya nguo ambayo nimewapa media.
Ukafungua? Hiyo ni biashara yako.
Nikafungua, lakini Hiyo ni biashara yangu apostle.
Pigieni Yesu makofi. Aha.
Nilipofungua hiyo biashara mara ya kwanza ambayo nilipata fremu upande ambao hauna hata wateja wapiti. Nikaandika maombi nikasema nataka nipate fremu sehemu inayopita wateja kiurahisi.
Ndio.
Huu mwezi uliotangaza kufungua hii hema hili hapa, mimi nikasema apostle anapofungua hema na mimi nataka nifungue fremu mpya.
Ndio.
Ndio nikapata hiyo fremu ambayo ina sehemu ambayo nimeweka ndani mule ndani.
Umeweka?
Kuna madhabahu mule ndani, madhabahu ambayo ukifika saa 6 mimi siuzi biashara, naingia chumbani namuomba Mungu.
Saa 6 mchana Unaacha biashara unaingia chumbani.
Apostle, naacha biashara naingia chumbani namuomba Mungu.
Unafanya sala mbele za Mungu.
Nafanya mara saba.
Mara saba.
Mara saba apostle.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Nikishamaliza ile, hata mteja akija mimi sina shida na mteja.
Ndio.
Namwambia mimi hata apige hodi kama mtu hapo.
Ni kama hakuna mtu.
Kama kuna mtu. Lakini nikimaliza nikitoka niambia wewe ulikuwa wapi wateja? Amesema wateja watakuja hao, wateja wana shida. Kwani biashara hii nimepata kwa Mungu?
Ndio.
Kama wateja walikuja hapa, nina uhakika watakuja tu.
Ndio.
Mpaka leo apostle ambaye wale washikaji nilikuwa nakaa nao nafanya na mambo mengine wanasema yule mchawi haiwezekani.
Wanakuita mchawi.
Mungu tangu lini anampa mtu biashara? Tangu lini Mungu anamfungua mtu kiasi kile? Na kuwa mtu
Kiuchumi.
na kuwa mtu tofauti sana. Hata nikienda kijijini kwa mama yangu, mama yangu anapata heshima sana.
Ndiyo. Pigia Yesu makofi. Nataka muone hapa watu wamezoea mtu kutajirika sio Mungu, bali ni mambo ya uganga.
People that are used being rich is not God, but the things of witchcraft.
Sasa tutawaonyesha Mungu ndio mwenye utajiri wote.
Now we'll show them that God is the one with all the riches.
Umefurahi?
Nimefurahi sana apostle.
Oh.
Yaani nimesimama kama Gideon kwenye familia.
Kama Gideon.
Mambo ya uganga kwenye familia yangu siyataki kabisa.
Ndio.
Nikimsikia mtu anaenda kwa mganga namkataza kabisa. Kama nakumbuka post niliwahi kumleta babangu kule kwenye madhabahu ya kule.
Babako mzazi.
Alikuwa amepigwa stroke.
Baba mzazi.
Baba ambao kunilea ndio amemwoa baba mama yangu.
Ndio.
Nilipoambiwa sababu anakaa kijijini. Nilipoambiwa baba yako huko sasa yule mimi baba. Sasa huyu baba mimi ana watoto wake, lakini mimi namsaidia baba sababu baba akipata tabu mama hivyo anapata shida.
Ya mama. Ndio.
Nikamwambia hivi, msiende kwa waganga, nampelekea mafuta. Nikachukua mafuta apostle nikawapelekea, akanywa. Alipokunywa akaanza kutapika vitu virefu virefu kwenye lita 10 ile pale ilijaa vile vitu.
Ilijaa.
Nikamwambia sasa hapa inabidi nimchukue nimpeleke Tanzania kwa apostle mwenyewe.
Ukamleta.
Na naamini utarudi kule unatembea.
Ndio.
Apostle kutoka kule alikuwa anajisaidia bila kujielewa. Alipofika pale kwenye madhabahu nikamwambia hapa umepona.
Ndio.
Amini tu. Kweli apostle uliposema wagonjwa wote walikuwa watembee, walikuwa wanatembea na miti, waamke watembee wamepona. Yule baba akiwa amekaa chini nikamwambia baba, wewe umepona. Kwa nini unakaa chini? Amini. Nikamshika nikamnyanyua nikamwambia msikilize apostle anasema nini. Nyanyua mti juu, akanyanyua mti juu, akapiga tu apostle mpaka kwenye madhabahu.
Akaja mpaka hapo.
Akaja mpaka kwenye madhabahu. Apostle mpaka sasa hivi ninapokuambia mimi nikienda mwenyewe ananyanyuka mwenyewe anamwambia mke mshike kuku tumchinjie mwanetu amekuja.
Shika kuku.
Anatembea mwenyewe apostle.
Pigia Yesu makofi ya juu. Umefurahi?
Nimefurahi sana apostle.
Njoo hapa. Nani mtenda miujiza? Mheshimu Mungu atakuheshimisha kila mahali.
Honor God, He will honor you everywhere.
Wangapi wanapokea upako wa kuvuka mipaka?
How many are receiving the anointing of crossing borders?